Wewe nani ukamfunga?
Mbona wamefunga goli na limekataliwa mchezo?
Offside, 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 offside.
So far tuanze kuchambua matukio moja moja kwenye mchezo. Red card ya Yusuf Kagoma ni halali?
Halali kabisa, halali.
Kwa nini?
Unajua marefa wa kibongo wanatuharibia wachezaji, wanatuharibia sana, kwa sababu wachezaji wa kibongo, Kagoma alikuwa na uwezo wa kucheza faulo zaidi ya 10 kwenye mchezo mmoja, hata njano hapati. Nikawa nasema ikitokea refa yuko serious, huyu atatoka na umeme. Ndio maana Yanga alimuacha mchezaji mdogo yule. Kwa sababu sikiliza, nisikilize mimi. Wewe uko kwenye fainali, si ndio? Umeshaonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza. Vile vile kuingia mvunguni, unaingia unatafuta nini? Ukiangalia mchezo tu, Simba tumeukamata. Sijui unanielewa? Simba tumekamata mchezo. Unaingia uvunguni kutafuta nini? Wale ni marefa wa kafu.
Wanasema refa alikuwa upande wa RS Berkane.
Refa amechezesha haki bin sawia.
Ah, mchome.
Yaani huyu refa anafaa akachezesha hata fainali ya kombe la dunia.
Kwa nini?
Nani anasema refa amependelea? Refa yuko sawa, refa kanyoka. Kadi zimemwagika kote kote. Sema wale Berkane walikuwa wanatuliza tempa. Sio unanielewa? Watu wanang'ang'aniana, unamng'ang'ania Mwarabu.
Nimeona pia mmeangaliana nyinyi kwa nyinyi Kamara na nani?
Ndio ujinga ule, ndio ule ujinga walisemaje? Atakaye husika kuhujumu matokeo tutamng'ang'ania.
Kwa hiyo nani kahujumu?
Kamara kahujumu, ujiona ameng'ang'aniwa na ngoma.
Kahujumu vipi?
Sikang'ang'aniwa.
Ah, mchome.
Unapigana nyie kwa nyie. Which yani mambo gani hayo ya kitoto?
Unadhani pressure ndio ilikuwa inasababisha pengine Simba labda kufanya matukio yale mengine?
Kwani wewe Scope ulifikiria matokeo yatakuwa matokeo gani bwana? Na usinicho ashinde amfunge
Simba kushinda.
Ah, wewe tafadhali bwana.
nani? Hii timu nisikilize. Hii timu kibongobongo tulikuwa tunabeba tuna marefa. Lakini hii timu hatuna uwezo wa kumfunga Berkane.
Mchome.
Dakika 90 on target moja. Sio on target moja tu ya goli. Dakika 90 on target moja. Sasa tuseme wanasema washambuliaji sio uzembe.
Uzembe wa washambuliaji au la?
Walichokionyesha ndio kilicho chao. Yaani kiwango chetu pale ndio kimeishia.
Ah, mchome.
Sasa unataka kupambana na nini? Wale Berkane hata hivyo tuna Mungu. Wallahi vichwa.
So, naomba nikusaidie, sio Mungu tu. Naomba niwaambie jumla, sawa? Tumeokota pale pale uwanja ule wa Amani, sawa? Pameokotwa vichwa vya paka vitatu, umenielewa?
Ay ay
Ah.
Irizi 18 na vidole 6.
ay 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 ay.
Ya nini vidole?
Utajua wewe sasa. Ndio hiyo iliyosaidia kidogo kupunguza matokeo.
Unaona sasa, ina maana wachezaji walikuwa wameingia pale uwanjani wakiwa na imani kwamba tunashinda kutokana na zile imani za kishirikina ambazo takuwa ni mwenye vidole nimeona vichwa sio vichwa vilikuwa vingi.
Vitatu.
Tulipaswa tujiandae sana ndani ya uwanja kuliko nje ya uwanja.
Kwani hamkujiandaa ndani ya uwanja?
Ndani ya uwanja tumefanya nini kaka? Tunalukaluka tu uwanjani.